Naam, bado tupo katika eneo hili na tunaendelea kupata maoni mawili matatu kutoka kwa wadau mbalimbali.
Low battery. Please charge.
Tupo hapa na atajitambulisha mwenyewe ni anatoka chama gani, lakini pia yuko hapa kwa mujibu wa utaratibu upi. Karibu sana
Asante sana. Mimi naitwa Shabani ITUTU, ni mwenyekiti wa chama cha ADC Taifa.
mwenyekiti wa chama cha ADC Taifa. Tunatamani kwanza kusikia kipi hasa kimekuvutia mpaka umechagua kuja kushiriki na wewe kuwa sehemu ya mkutano huu wa CCM.
Kwa bahati ni kwamba sisi hatukuchagua kuja kwa sababu sisi ni miongoni mwa viongozi wa vyama vya siasa. Kwa hiyo tulipata mwaliko wa mwenyekiti mwenzetu wa Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya kuja kushuhudia tukio lao kubwa la kumpata makamu mwenyekiti wa Tanzania Bara wa chama chao. Kwa hiyo baada ya kupata mwaliko huo, na sisi tumejiongea, tumekuja kuangalia namna ambavyo wanampata mwenyekiti wa chama chao, makamu mwenyekiti Tanzania Bara.
Kuna tofauti gani? Kuna tofauti gani hasa ya kidemokrasia kati ya ADC na Chama cha Mapinduzi kwa uzoefu wako?
Low battery. Please charge.
Asante sana. Sisi bahati nzuri tunasema tunayo tofauti kubwa sana kati ya sisi na Chama cha Mapinduzi, kwa sababu sisi chama cha ADC kumpata makamu mwenyekiti anachaguliwa na wajumbe wa mkutano mkuu, lakini pia wao wenzetu tumeona makamu mwenyekiti hachaguliwi, ni wanateua jina. Mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi anateua jina na alipendekeza kwenye kamati kuu, kamati kuu inaleta kwa wajumbe wa mkutano mkuu ambao sasa ndio wanakuja kulipigia kura ya ndio na hapana. Kwa tofauti hiyo ni kubwa sana. Kwa hiyo kwa jambo la kidemokrasia sisi tunapenda kuwashauri Chama cha Mapinduzi watuige sisi ADC. Makamu mwenyekiti anapaswa kuchaguliwa kwa sababu ni kiongozi wa kitaifa na ni kiongozi mkubwa kwenye chama, sababu ndiye anayemsaidia rais kwenye kazi za mwenyekiti.
Kwa uzoefu wako katika chama, katika masuala ya siasa, unadhani kusanyiko hili la wanachama wa Chama cha Mapinduzi linaleta maana gani?
Low battery. Please charge.
Kusanyiko hili maana yake ni kwamba wamekuja kushuhudia upatikanaji wa kiongozi wao ambaye ni makamu mwenyekiti wa bara. Kwa ni kusanyiko tu la kawaida la kidemokrasia na kusanyiko la kikatiba kwa mujibu wa katiba yao ya Chama cha Mapinduzi. Kwa wamekuja kushuhudia haswa kwamba ni nani anayekuja kumlisi Mzee Kinana. Na bahati nzuri tumeona leo jina lililopendekezwa ni la Mzee Stephen Masatu Wasira ambaye mimi natoka naye sehemu moja, jimbo moja, tunatoka wote Bunda.
Sawa. Na sasa tunatamani kusikia kutoka kwako kama mwenyekiti wa chama cha ADC. Hali halisi ya kidemokrasia kwa sasa unaionaje?
Na kimsingi hali halisi ya kidemokrasia kwa sasa bado tunahitaji sana kuitengeneza demokrasia yetu. Ukiangalia tumetoka juzi kwenye serikali za mitaa, vijiji na vitongoji, lakini kwa bahati mbaya hatukuwa na uchaguzi wa huru na haki. Kwa tunahitaji sasa kwa sababu sasa CCM wamepata makamu mwenyekiti mpya na mama ambaye ni mwenyekiti wa chama, tunataka tukutane nao sasa walau tuweze kuzungumza kwamba kama tusipozungumza kuhusu uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji, tutakuwa tunakosea sana, sababu uchaguzi ule haukuwa wa haki na huru.
Low battery. Please charge.
Kama ulivyoona wagombea wetu wengi sana wameondoshwa kwenye hizo chaguzi za serikali za vijiji. Kwa tunahitaji sana kuzungumza ili yale yaliyopita yasiweze kujirudia kwenye uchaguzi mkuu, ijapokuwa mimi bado napendekeza twende kwenye kupata katiba mpya, tumuongeze mama muda tupate katiba mpya ambayo itatupeleka kuwa na uchaguzi wa huru na haki, uchaguzi mkuu tulionao.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Kwanza tupate majina yako.
Naam, kwa majina mimi naitwa Gervas Ndaki, ni katibu wa CCM wilaya Ludewa, mkoa wa Njombe.
Ndaki, tunatamani kupata hisia kutoka kwako baada ya uchaguzi, uteuzi huu wa makamu mwenyekiti. Wewe kwa mtazamo wako una maoni gani?
Ya mimi kwa kweli mimi nashukuru kwa mtazamo wangu Mheshimiwa Wasira amekuwa ni kiongozi wa muda mrefu na anakifahamu chama. Amekuwa kiongozi ambaye anatengeneza hoja, ana uwezo mkubwa sana wa kutengeneza hoja na ana uwezo wa kuchambua mambo. Kwa hiyo mimi najisikia vizuri sana kwamba tumepata makamu mwenyekiti wa CCM Taifa mwenye uwezo mkubwa sana ambaye atamsaidia sana mwenyekiti wetu wa chama katika kufanya kazi zake.
Low battery. Please charge.
Kwa uzoefu wa Stephen Wasira na kwa hali halisi ya mwaka husika ambao uteuzi umefanyika, pilika pilika za uchaguzi zilizopo, unadhani mikiki hii atawezana nayo?
Tena amekuja kwa wakati mzuri kabisa, kwa sababu Kwenye siasa hakuhitaji ngumi, hakuhitaji mtu, inahitaji akili ya kujenga hoja na kuweza kushawishi. Wasira anao uwezo mkubwa. Watu wengi sana inawezekana labda hawajui niseme. Mheshimiwa Wasira katika kipindi chake chote amekuwa akigombea halmashauri kuu ya CCM ya taifa. Amekuwa ndio anakuaga anaongoza wakati wote. Ukiwachukua watano bora ambao wanashinda kwenye wajumbe wa neki, yeye huwezi kumkosa.
Low battery. Please charge.
Ukichukua watatu bora huwezi kumkosa. Yaani ukisema wawili mmoja huwezi kumkosa Wasira. Kwa maana hiyo amekuja katika kipindi kizuri kabisa ambacho anakubalika hata media nyingi, hata ukiona yani hata chama ikifika mahala pengine kuna hoja zinakuwa kuna hoja za marumbano, huwa anatumwa na chama, na akipelekwa huwa anakitendea chama vizuri na huwa anaeleza vizuri sana. Kwa hiyo mimi na uhakika kwamba Wasira ni mtu sahihi, ni mtu ambaye ana uwezo wa kujenga hoja. Na kazi ya makamu, nilieleza tena hili, kazi ya makamu pia, tutakapokuwa tunakwenda kwenye uchaguzi, kutakuwa na mkutano mkuu mwingine maalum kwa ajili ya kumpata mgombea. Sasa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan atakuwa ni mgombea.
Low battery. Please charge.
Sasa tutakuwa tuna mwenyekiti ambaye ana uwezo wa kuweza kuendesha kikao, lakini pia kwenye kampeni yuko vizuri. Maana yake tutakuwa na uwezo wa kugawasha kwamba mgombea atakuwa anaelekea sehemu nyingine na yeye atakuwa anaelekea sehemu nyingine. Kwa hiyo chama kimepata mtu sahihi kabisa wa kuweza kupambana ndani ya chama.
Abdurrahman Kinana, ukiambiwa useme maneno machache ya kukumbuka utendaji wake, kipi hasa kikubwa unachokikumbuka kutoka kwake?
Kinana hana tofauti kubwa sana na Wasira. Kinana ni jabali la siasa. Kinana amekuwa ni mtu ambaye ni mtu wa field, ni mtu ambaye anakwenda site, anataka kuona kila kinachoendelea huko kwenye site. Kwa hiyo Kinana nitamkumbuka sana kwa kusimamia maadili, kusimamia chama na kuona kwamba kinakwenda.
Low battery.
Na Kinana basi tu kwa sababu yeye mwenyewe alisema apumzike, lakini bado alikuwa anahitajika kwenye chama.
Please charge.